Hapa Yesu mwenye pendo aniita pole, nimtolee moyo yeye, nije kwako leo. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanifuta, nije kwako leo. 85, 85. Salama tumepita safarini juma hii. 85, tuimbe kwa pamoja. Salama tumepita safarini juma hii, tumwende Mwokozi atubariki sasa. Siku hiyo ya raha, siku bora ya juma, siku hiyo ya raha, siku bora ya juma. Utupe nuru leo toka hazina yako, ondoa dhambi zetu na pendo, mikono ya pumzika, tuishi ndani yako, mikono ya pumzika, tuishi ndani yako. Twakusanyika hapa tusifu jina lako, ukaribie kwetu, tupe neema Bwana. Utamu tusikize wa raha ya milele, utamu tusikize wa raha ya milele. Injili yako leo ishike wenye dhambi, itupe nguvu nyingi, iponye wenye shida. Mioyo yetu shangaza, vyakula utulishe. Mioyo yetu shangaza, vyakula utulishe. Chaguzi. Chaguzi 130, 130. Yesu kwetu ni rafiki, Yesu kwetu ni rafiki. 130. Tuimbe kwa pamoja. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa Babaye, maombi asikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu Alisikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi asikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wakikudharau, ukwambata mikononi, dua atasikia. Asante. Uchaguzi mwingine. 153, 153. Fikira moja tu, fikira moja tu. 153, tuimbe kwa pamoja. Fikira moja tu hurejea tena, nimekaribia mbingu zaidi ya jana, karibu na kwetu mbingu, kwetu sasa ni kuone karibu, karibu na kwetu na kwenye makao, kiti cha enzi cha Mungu, pahali pa mto, karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa ni kuone karibu. Kamilisha Yesu kuamini kwangu, nikifika mwisho wangu nikuone karibu, karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa nikuone karibu. 154. Yanipasa kuwa naye Mwokozi Bwana wangu. 154, tuimbe kwa pamoja. Yanipasa kuwa naye Mwokozi Bwana wangu, akiwa karibu nami napata nguvu kweli, moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa naye, kwani nategemea. Anaweza kufariji na maneno matamu, moyo hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa naye maisha yangu yote, yakiwapo majaribu na mashaka yoyote, moyo hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa naye katika njia zangu, macho yake yaongoza hatua zangu zote, moyo hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda. Chaguzi 157 Kiswahili. Mfalme yu mlangoni. Kuna mic ingine hapa. Mfalme yu mlangoni. Aya, tuimbe. Mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia. Mara wote wapendao atawakusanya. Yuaja, yuaja, mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Dalili za kuja kwake zinazidi kutimizwa. Karibuni wateule watamlaki Bwana. Yuaja, yuaja, mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Sitafute duniani amani wala furaha, mpaka Bwana arudi dhambi kuondoa. Yuaja, yuaja, mlangoni anasimama, anakuja, Anakuja, kuja kwake karibu. Tutakaa na Mwokozi makaoni ya milele, daima tutafurahi kuwa watu wake. Yuaja, yuaja, mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Chaguzi mwingine. 110. Mlango uko
Number 110. Mlango uko wa wema, mlango wa Yesu ameufungua na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Mlango uka wazi, watu waokolewe, maskini na matajiri wa mataifa yote, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, kwangu,
kwangu, wazi wazi kwangu, maadamu mlango wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba ukubali, amana ya upendo, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu, msalaba tutabeba daima na furaha, pendo wa Yesu hushinda, tunainama kwake, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu.
Chaguzi. 132, 100, 133. Popote,
Popote na Yesu nina furaha.
Popote na Yesu nina furaha. Tuimbe kwa sauti na tuende kwa haraka kidogo. Haya, tuanze 3 sing.
Popote
Popote na Yesu nina furaha, anitumako Yesu ndiyo raha, asipokuwapo hapa nifai, akiwapo Yesu mimi sitishwi. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu si peke yangu, na nijapotupwa akali wangu, ajapo niongoza njia mbaya, niwapo na Yesu nashukuria. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda.
Akiwapo Yesu
Naweza lala, naweza pumzika hata kiama, kisha nitakwenda kwake
milele.
Akiwapo Yesu furaha tele. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Asante, tutaimba wimbo mmoja, alafu yule mwalimu alikuwa na devotion uweze kukuja ili kwamba uweze kutupa devotion ya asubuhi ya leo. 130, 130. Yesu kwetu ni rafiki.
Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia.
Haya, tuanze 3 sing. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa Babaye, maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu, dua alisikia. Una dhiki na maonjo,
Una mashaka pia, haifai kuva moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema
wa kutuhurumia, atujua tudhaifu, maombi asikia. Je, unayo hata nguvu Huwezi kuendelea ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wakikudharau, wapendao dunia, ukwambata mikononi, dua atasikia. Kwa sababu ya muda, tutaomba tukamilishe kipindi cha nyimbo, alafu mwalimu wa devotion aweze kuingia. Tunyenyekee kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba yetu, tuko mbele zako tunasema ni asante kwa kibali cha uhai. Asante Bwana kwa sauti yenye umetupea, tumekusifu asubuhi ya leo. Baba, ona sasa kipindi kifuatacho, Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza, uweze kutufanyia mapenzi yako, tusikie kulingana na mapenzi yako. Tunaomba machache katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu.
Amina. Asante, tunashukuru kwa sababu ya ushirikiano mzuri kwa kipindi cha nyimbo. Nimkaribishe mwalimu wa devotion aweze kutuchukua katika kipindi hicho kwa muda mfupi. Karibu sana mwalimu.
Nyenyekee tuombe. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tumekuja mbele zako tena asubuhi ya leo katika siku yako takatifu. Tunakushukuru maana umetupa uhai na afya ili tupate kufika na kuabudu katika siku hii. Tunapoanza vipindi vya siku ya leo, tunaomba uwe kiongozi wetu na watu watakaosikia sauti yako wapate kugeuka na kukufuata wewe hadi tamati. Katika Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Na nashukuru Mungu kwa maana kwa nafasi hii ili nipate kuzungumza machache yanayohusiana na wokovu wetu, yanayohusiana na wokovu wetu. Kwa hivyo vile tumefika sote tunashukuru Mungu maana ndiye ametupa afya hii. Kwa sababu sina muda, ningeimba wimbo 134, lakini kwa sababu sina muda, ningependa kuingia kwa somo direct. Nafikiri kuna yule ambaye anasoma ili tupate kuelewa. Somo langu ninalipa kichwa kinasema kusikia sauti ya Yesu, kusikia sauti ya Yesu na kutii sauti hiyo, na kutii sauti hiyo. Lakini kwa nini nimeleta jambo hili? Ni kwa sababu kwa kipindi cha Yesu kuna wale ambao hawakuwa wanatii sauti yake, ila walikuwa wanamfuata kwa sababu zao, si sababu za kuokoka. Walikuwa wakisikia kwa mahali fulani wanakimbia huko, wakimalizana na kile ambacho walikuwa wanataka kwake, wao wanaenda vitu zao. Kwa hivyo na leo kuna watu sampuli hiyo, wakisikia fulani ako mahali, wao kazi yao ni kucha, lakini hawataki kutii na kuendelea kukaa kwa ukweli huo na kushirikiana na wale ambao wameokolewa. Msomaji, hebu nipe 6:5 kitabu cha Yohana.
Mwalimu,
6:5 kitabu cha Yohana. Kwa hivyo tunafaa kukumbushana, maana mambo ambayo yanatendeka leo yamewahi tendeka. Kwa hivyo pasipo kujua historia ya Wakristo wa kweli na wale ambao hawakuwa wa kweli, lazima usome. Kama usomi, wewe unaweza fikiri bado unamfuata Kristo, kumbe unafuata mtu ama wewe ni shabiki tu, si yule ambaye anafuata ukweli wa kuokolewa. Hebu soma tusikie.
6:5 Yohana inasema, basi Yesu alipoinua macho yake akaona makutano makuu
Yesu alipoinua macho yake akaona makutano makuu
wanakuja kwake, alimwambia Filipo, Tununue wapi mikate?
akamwambiaje? Tununue wapi mikate? Kwa hivyo kuna watu walijaa wakati Yesu alikuwa mahali, na leo hii kuna watu aidha wanafuata mwalimu fulani, aidha wanafuata nabii fulani, aidha, lakini kila ambacho wanataka sio kila ambacho cha kuwaokoa.
Ni kwa sababu wanapenda huyo, si Yesu wanapenda, sio Yesu wanapenda. Sasa Yesu alipowaona makutano akasema, hii wapi chakula? Hii wapi chakula? Sasa nisomee 25 na 26.
25 inasema, hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia.
Kwa hivyo hawa watu walikuwa wanamtafuta, walipomuona ng'ambo ya bahari. Soma tuendelee.
Walimwambia, Rabii, wewe umekuja lini hapa?
Walimwambiaje? Eti
Wewe umekuja lini hapa?
Kwa hivyo kuna watu leo hii wakiona ama wakisikia fulani ako mahali wanafanya yaani wanahakikisha wamefika, lakini akienda tu na wao wanaenda. Na nikini hawa na wao walikuwa wamesikia, ni kama walisikia fununu kwamba mtu ako mahali fulani. Sasa wakasikia Yesu, wakaanza kusema ulifika lini hapa? Mbona hatukujua mapema? Kwa hivyo ni onyo tu kwetu, ni onyo kwetu, tusiwe mashabiki ya walimu ama mashabiki ya mtu fulani. Tuacha tuwe watu wa kusikia sauti ya Kristo na kufanya wajibu wake, na kufanya wajibu wake. Nisomee 26 hapo hapo.
Inasema, Yesu akawajibu akasema, Amini amini nawaambieni, ninyi mnamtafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Akawaambiaje? Amini amini nawaambieni, Kwa hivyo wewe mwenyewe ndio unayejua unasikia sauti ya Kristo na kutenda yaliyo yake, ama kuna kitu wewe unatafuta kwa wajumbe wake. Maana mjumbe, hakuna mjumbe atakaye kuokoa, hakuna mwalimu atakaye kuokoa. Mwalimu peke yake ambaye anakuokoa ni Kristo, ni Kristo. Ndio maana Yakobo anaongea akisema tusiwe walimu wengi. Hebu nipe 3:1 Yakobo. Tusiwe walimu wengi. Wewe sasa ukiwa shabiki wa mtu, vile tumeona hawa, Yesu anasema si eti walikuja kwa sababu ya nia njema ya kuokolewa. Kitu chenye waliona ni chakula. Je, wewe unafuata fulani kwa nini? Unamfuata Yesu ama unafuata mwalimu fulani? Hilo ni swali unafaa ujijibu. Maana kama wewe si kwa kufuata Yesu na kusikia sauti yake, ina maana hutaweza kuenda na utaratibu ambao Yesu ameweka kwa kanisa lake. Wewe utakuwa ukizunguka kufuatana na yule ambaye Yesu ameweka apate kukuelekeza. Pengine akipotezwa na shetani, mtapotea hivyo hivyo. Kwa hivyo unafaa kusikia sauti ya Kristo. Hebu soma ile andiko kwanza ndio tuingie kwa mada rasmi sasa yenye ningependa kuongelea.
3:1 Yakobo inasema, Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi.
Nasemaje? Ndugu zangu, Mjue ya kwamba mtapata hukumu. Kwa hivyo tunafaa kusikia sauti ya Kristo, si sauti ya walimu ama kufuata walimu. Tunafaa kwanza kuelewa ni nani wa muhimu, tunafaa kumwelewa na ako na wokovu. Sisi tumewekwa kama viumbe vidhaifu na kama vyombo vya kuwasilisha ujumbe, kuwasilisha ujumbe. Kwa hivyo hiyo ni muhtasari tu wa kile ambacho ningependa kuzungumzia. Sasa kwa wale ambao watakaookolewa wanafaa kufanya nini? Maana walimu hawa ambao Yesu amewatuma wapate kukuelekeza, amekutuma wapate kukuelekeza. Hebu nipe Yeremia 3:14 na 15. Kwa hivyo walimu wale ambao ni wa kweli wa Kristo wanafaa wakuelekeze wakuache kwa Kristo. Sasa ukifika kwa Kristo unafaa ujue utaratibu gani Yesu ameweka ili uwe nao na wale ambao amewakusanya ambao ni kanisa lake, ili mshirikiane mpaka mwisho wa dahari. Lakini pasipo hiyo utakuwa unafanya kazi bure. Hebu soma tusikie.
Yeremia 3:14 anasema, rudini enyi watoto wenye kuasi,
Rudini enyi watoto wenye kuasi, Sasa wale ambao wamekuwa mashabiki mnafaa kuachana na hiyo, murudi kwa sababu Mungu amesema.
asema Bwana.
Endelea.
Maana mimi ni mume wenu, nami nitatua mtu mmoja wa mji mmoja na wawili wa jamaa moja, nami nitawaleta hata Sayuni, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendazao moyo wangu.
Alafu Kwa hivyo anawaleta hata Sayuni.
Zayuni.
Hapo ndipo atachagua wachungaji wanaompendeza moyo Kwa hivyo wachungaji hawa anawaleta, kwanza anachagua watu, anawaleta mpaka Sayuni.
wake.
Akiwafikisha Sayuni, hapo anachagua watu wanaompendeza moyo wake, nao ni wachungaji. Hapa Sayuni sasa anawaleta kwa mwalimu mkuu. Kwa hivyo ni Mungu anaitana, anawaleta Sayuni. Hapo Sayuni ameweka Kristo. Ukisoma Isaya 28:16 inasema Sayuni, Kristo ndiye mwalimu hapo. Kwa hivyo Mungu anawakusanya, anawaleta Sayuni. Kutoka hapo Kristo anafundisha watu hawa. Halafu kutoka hapo sasa wachungaji wazuri anajichagulia. Sasa wachungaji wazuri wanatupeleka kwa Kristo kama mwalimu mkuu. Sasa sauti hiyo ya Kristo ndio tunafaa kuwa tunasikiliza. Sauti hiyo ya Kristo ndio tunafaa tuwe tunasikiliza. Msomaji.
Mwalimu.
Hiyo Isaya usisome, hiyo nimenukuu, mwenye anataka kusoma asome. Sasa nipe 7:13 Mathayo ndio tusikie Kristo aliagiza aje, sauti yake tunafaa kuifuata aje sasa.
7:13 Mathayo inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Kristo alisema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
maana mlango ni mpana wa njia na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
na njia ni pana Na wao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Alafu
bali mlango ni mwembamba,
bali mlango ni mwembamba
na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Kwa hivyo wa mlango ambao ni wa kweli, wanaouona mlango huo ni wachache. Kwa hivyo Kristo alisema ingieni kwa mlango mwembamba, ingieni kwa mlango mwembamba. Kwa hivyo ina maana hata vile tuko hapa kuna uwezekano upate hatujaingia, maana mlango huo ni mwembamba, mlango huo ni mwembamba. Lakini mlango huu utaingia aje pasipo kutii bidii, pasipokuwa na bidii, pasipokuwa na bidii. Na bidii inaenda kulingana na utaratibu Kristo mwenyewe ameweka. Msomaji, hebu nipe Luka 13 aya 23 na 24.
Mwalimu,
Maana mlango ni mwembamba na wao ambao wanaingia ni wachache, kwa mpana ni wengi, lakini huo unapoteza. Sasa kwa mlango ni Yesu anasema kwenye unaingia. Hebu endelea kusoma ile andiko tusikie. Luka 13:23.
Inasema,
maana katika mlango huo huwezi ingia kama huna bidii ya kuingia, pasipokuwa na madhumuni, na lazima uwe serious. Wakati mwingine kama saa hii tuseme kitu kikitokea hapa, mwanze kufukuzwa hapa ndani, ama nyuki ziingie hapa, vile mutafinyana hapa, lazima uwe na bidii sana, na ninajua lazima vile wale ambao wako na nguvu wanaweza piga wengine kumbo ndio watoke kwa mbio. Kwa hivyo kwa mlango huo mwembamba, hiyo ndio Kristo sasa anasema lazima uwe na bidii na uwe na akili ya vile utauingia, lakini pasipo kutumia akili utajipata uingii. Hebu soma tusikie hapo vile anaendelea kusema kwa Luka.
Inasema, mtu mmoja akamuuliza,
Kuna mtu aliyemuuliza Yesu, je,
je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?
Watu wanaookolewa ni wachache?
Akawaambia, Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Akamwambiaje?
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango.
Achana, achia hapo. Kwa hivyo kile ambacho ningependa kutoa hapo ni kwamba jitahidini, maana huyu mtu aliuliza ni watu wangapi watakaookolewa. Halafu Yesu anamwambia wengi wanataka kuingia lakini hawataweza. Kwa nini hawataweza? Maana wanaenda pasipokuwa na malengo. Yaani kwa biashara yako unakuwa serious, lakini kwa mambo ya Mungu unaenda shakara pakara tu, unaenda vile unataka, uweke bidii. Kwa hivyo Kristo anaendelea kusisitiza lazima utie bidii ndio uingie hapo, maana wengi wanataka kuingia lakini wasiweze. Wengi wanataka kuingia lakini wasiweze. Kwa hivyo sauti ya Kristo ndio unafaa kuwa unazingatia vile inaelekeza. Sauti ya Kristo ndio unafaa kuwa unazingatia vile inaelekeza, vile inaelekeza. Lakini ukiangalia sauti za watu ambao wamewekwa, pengine wakidanganyika, na wewe uko mashabiki wao tu, uzingatie sauti ya Kristo, ina maana utapotea, ina maana itapotea. Kwa hivyo ningependa watu watoe mawazo kwa mwanadamu, waweke mawazo kwa Kristo, waweke mawazo kwa Kristo, wasikilize sauti ya Kristo kwa makini. Hiyo sauti waifuate peke yake, maana hiyo ndio iko na wokovu, hiyo ndio iko na wokovu. Msomaji, hebu nipe 1:2 Wakorintho wa kwanza 2, Wakorintho wa kwanza 2 aya ya 7 na 8.
Mwalimu,
Wakorintho wa kwanza 2 aya ya 7 na 8.
2:7-8 inasema, bali twanena hekima ya Mungu.
Bali twanena hekima ya Mungu
katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambao wenye kuitawala dunia hii
Alafu ambao wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja,
hawaijui hata mmoja, maana kama wangalijua wasingalimsulubisha
wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu.
Bwana wa utukufu.
Kwa hivyo siri yenye tunanena, hekima ya siri ambayo tunanena, wenye dunia hawakujua. Kama wangejua hawangemsulubisha Kristo. Kwa hivyo hekima hiyo ambayo tunainena ni gani? Na hiyo ndio nakuelekeza kwayo, ili na wewe upate kuijua na uendelee kufanya kulingana na vile inaelekeza. Hebu nisomee 23 hapo hapo.
23 inasema mbili
Hiyo hiyo 1:23 Wakorintho wa kwanza.
1:23 inasema, bali sisi tunamhubiri Kristo,
Bali sisi tunamhubiri Kristo
aliyesulubiwa kwa Wayahudi ni kikwazo,
aliyesulubiwa kwa Wayahudi ni kikwazo,
na kwa Wayunani ni upuzi, bali kwa waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu,
Ni Kristo nguvu ya Mungu
na hekima ya Mungu.
Hekima ya Mungu Kwa hivyo hiyo ndio Paulo anasema tunahubiri.
ya Mungu.
Kwa hivyo Kristo ndio unafaa uzingatie, maana hiyo ndio injili. Hiyo ndio injili. Nje ya Kristo wewe hauna wokovu. Kwa hivyo kile ambacho unafaa kuzingatia kama wewe ni mwana matengenezo wa kweli, maana Kristo kama mwana matengenezo wa kwanza aliyeanzisha, lazima sasa wewe unamsikiliza kwa makini, maana yeye ndiye alianzisha yote. Imani yetu ndiye alianzisha, naye ndiye Mungu ameweka mkuu kwa sabato ambao tunamtukuza Mungu kwayo. Kwa hivyo lazima tuzingatie hiyo hekima, hiyo hekima, hiyo sauti ndio tunafaa kuzingatia. Msomaji, hebu nipe 18 ama nipe 7:37 Yohana 7:37 Yohana.
Mwalimu,
Kwa hivyo hiyo sauti ya hekima ambaye ni Kristo ndio tunafaa kuzingatia, ndio tunafaa kuzingatia. Soma.
Inasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti akisema,
Hata siku ya mwisho, Alisimama akapaza sauti, na hiyo sauti ndio ninasema unafaa kuzingatia, sauti ya Kristo. Akapaza sauti akisema, mtu akiona kiu
mtu akiona kiu, na aje kwangu anywe.
Aje kwangu anywe. Kwa hivyo kiu yenye tunafaa kuwa nayo ni kiu ya kusikia ukweli wa Mungu, ni kiu ya kutamani kuokolewa, na kiu ya kujishusha. Yaani tuwe tunajishusha muda wote, tumwachie Kristo nafasi atufundishe. Hapo ndipo tutakao patana na sauti yake. Kama vile tumekuwa na crusade hapa wiki mbili, tumekuwa tukipaza sauti. Sauti hiyo ni ya Kristo, maana Kristo ameongea, ameongea kupitia nabii wake ambaye ni Sulemani. Ameongea akisema sauti yake inapiwa kila sehemu, na hivyo ndivyo tunaendelea kufanya. Hebu nipe 1:20 na mpaka 22 kitabu cha Methali. Kwa hivyo sauti ya Kristo ndio imekuwa ikitawala katika nyakati hizi, na maana wengi wametoka wakitangaza wakidai ni Wakristo, wengi wamejitoa wanasema ni wana matengenezo. Sasa wewe usiposikiliza kwa makini na utumie akili yako jinsi ipasavyo, ina maana unaweza ukaenda na wale ambao hawana sauti ya Kristo, ila wako na sauti zao wakitumia Biblia ama maandiko ya Kristo. Hebu soma tusikie.
1:23.
1:20 mpaka 22 kitabu cha Methali.
20 Inasema, Hekima hupaza sauti yake katika njia kuu.
Nasemaje? Pale nyuma tumefundishwa hekima ni Kristo. Sasa Sulemani anaandika anasema hekima hupaza sauti yake katika katika njia kuu,
njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja,
hutoa sauti yake katika viwanja, vile tumekuwa tukifanya. Ehe.
Uliye penye mikutano mikubwa ya watu,
Katika mikutano mikubwa ya watu, hekima bado anaendelea kupaza sauti nyakati za mwisho. Endelea.
Mahali pa kuyaingilia malango,
Mahali pa kuingilia malango,
ndani ya mji hutamka maneno yake.
Ndani ya mji hutamka maneno yake.
Enyi wajinga.
Umefika 22?
Naam.
Achia hapo. Kwa hivyo kile ambacho ningependa tuelewe ni kwamba hekima bado anaendelea kupaza sauti. Sasa ni wewe unayejua unaenda na sauti Ya mtu ama ni sauti ya Kristo? Ndio nikatangulia kusema utakuwa shabiki kama wale walikuwa wanaenda wanakula, wanaenda. Wewe utakuwa unasikia fulani ako mahali, unaenda tu, alafu akiondoka na wewe unaenda. Lakini Yesu ameweka utaratibu kwamba watu wake wawe na umoja mpaka siku ya mwisho, mpaka siku ya mwisho. Watu wake ndio nyumba yake, watu wake ndio nyumba yake. Hebu nipe 3:6 kitabu cha Waebrania. Kwa hivyo wewe kama uko mmoja wa wale ambao wanashikana katika utaratibu Yesu ameweka mpaka siku ya mwisho, ina maana wewe ni sauti unasikia ya mtu mwingine. Hiyo sio ya Yesu. Hiyo sio ya Yesu. Lazima ukae kwa watu wale ambao amekusanya mupate kuongozwa na yeye, maana anasema mkae na umoja vile aliko ako na umoja na Baba yake. Pasipo hiyo wewe utakuwa unafanya sarakasi ama kazi yako tofauti na ile ambayo Kristo anakusudia. Hebu soma tusikie.
3:6 Waebrania inasema, bali Kristo kama mwana,
bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu,
juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, ambaye nyumba yake ni sisi, ni sisi.
eti ambaye nyumba yake ni si Sasa nyumba inaweza ikasimama wakati mawe imeondolewa, kila jiwe liko pande yake?
Hapana.
Kwa hivyo hapa tunaambiwa kwamba kwa wale ambao Kristo amewaweka, wamesha kuwekea msingi ama wamekuhubiria Kristo huyo, wewe hufai kuwa unatangatanga, unafaa kuwa kwa pamoja na wale ambao wanashika kweli, ili uchenge nyumba hiyo, ili uchenge nyumba hiyo. Na nyumba hiyo huwezi ukaijenga ukiwa unaenda mahali pako, wakati unaposikia ndio unakuja. Sasa maliza hilo andiko tusikie vile inasema.
Kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya faraja letu mpaka mwisho.
Kwa hivyo tunakuwa nyumba ya Kristo kama tukishikamana sana mpaka siku ya mwisho.
Ya mwisho.
Lakini wewe ukisikia sauti ya Kristo ukuje na utoroke, alafu tena utakaposikia mwalimu mwingine amekuja, yule mwenye wewe unapenda na ukuje, hapo utakuwa uko pamoja na nyumba ya Kristo ama bado unaenda ukiacha shimo kwa nyumba ya Kristo? Maana nyumba ya Kristo inajengwa na mawe yaliyo hai. Mawe hayo ni mimi na wewe. Sasa wewe ikiwa ushikirii nafasi yako katika hiyo nyumba, wewe huwe unaenda ukiendanga, unakuja vile unataka, utaki kukaa na uwe miongoni mwa wengine katika kushirikiana, wewe utakuwa nyumba hiyo, utakuwa nyumba hiyo. Kwa hivyo sauti ya Kristo lazima tuendelee kuisikiliza kwa utaratibu. Hebu nipe 18:37 Yohana. 18:37 Yohana Injili. Kwa hivyo ina maana Kristo anapoweka wachungaji na walimu wanaompendeza moyo wake ni wale ambao wanafundisha sawasawa na yeye. Wale wanafundisha sawasawa na yeye. Sasa wanapokufundisha, sasa wewe baki na Kristo, uendelee kusikia sauti yake na ufanye utaratibu wake mpaka siku ya Kiyama. Ndio utabaki kuwa nyumba ya Kristo na utapata faida mwishowe. Mwishowe. Hebu soma tusikie.
18:37 Yohana inasema, Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi?
Nasemaje? Pilato akamwambia,
Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme.
Yesu akajibu, wewe wasema,
Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya,
mimi nimezaliwa kwa ajili haya,
na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili nishuhudie kweli.
Ili nishuhudie Kwa hivyo Kristo alikuja kushuhudia kweli.
kweli.
Kwa hivyo kweli ndio unafaa uwe makini nayo. Kweli. Maana tumeona Yakobo anaonya msiwe walimu wengi, maana mtakuja kuhukumiwa. Sasa wewe ukiwa ni shabiki wa mwalimu na si shabiki wa Kristo wa kweli, ina maana kupotea kwako ni rahisi. Ni rahisi. Kwa hivyo unafaa uzingatie sauti na kweli ambayo inatoka kwa kinywa cha Kristo. Msomaji, hebu nipe 12:24 kitabu cha Waibrania 12:24 utanisomea mpaka 26.
Mwalimu,
Kwa hivyo kile tunafaa kuzingatia watu wa Mungu kama wale ambao wameanza kuingia katika matengenezo na kutayarisha tabia zao na kutayarisha miili yao na akili zao na mioyo yao ili kuja kuokolewa, lazima tuzingatie sauti moja, na sauti hiyo si ya mwingine, ila ni ya mkombozi wetu. Hebu soma tusikie.
Inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya,
Na Yesu mjumbe wa agano jipya,
na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Angalieni msimkatae yeye anenaye.
Eti?
Angalieni msimkatae yeye anenaye.
Angalieni msimkatae yeye anenaye.
Maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatukuokoka sisi tukijiepusha na yeye.
Kwa hivyo hata sisi tukijiepusha na sauti, tukijiepusha na maneno ya Kristo, hata sisi hatutaokoka kama vile wale walisama. Endelea.
Atuonyaye kutoka mbinguni.
Anatuonya kutoka mbinguni.
Ambaye sauti yake ilitetemesha nchi.
Eti?
Ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule.
Hebu rudia hapo.
Ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule.
Sauti ya Kristo ndio tunafaa kusikia. Sauti hiyo ilitetemesha nchi kwa kipindi kile akiwa hapa dunia, kama akiwa na sura ya mwanadamu, akiwa anaonekana. Sauti hiyo ilitetemesha nchi. Endelea.
Lakini sasa ameahidi akisema,
Lakini sasa anaahidi akisema,
mara moja tena nitatetemesha si nchi tu,
si nchi tu sasa anaenda kutetemesha,
bali na mbingu pia.
Eti?
Bali na mbingu pia.
Sasa saa hii ndio iko mbaya, ndio maana unaona wahubiri wanaendelea. Unajua saa hii dunia vile inaendelea kuhubiriwa kweli za Kristo, wengi wanaendelea kushangaa, na wengi hao wenye wanashangaa ni wale wamewahi kuwa na Biblia zao muda wote hawasomi. Kwa hivyo si wengine wanatetemeshwa, ni watu ambao wamewahi wakidai wako kwa kweli, lakini wanaposikia sauti hii nyakati hizi za mwisho inaendelea kuwatetemesha. Wengine wanajipata wako katika majaribu mbalimbali, hata wanajishuku ama nani, wanaanza kujisahau, tutaweza kuokolewa? Wanajaribu kuangalia matokeo ya unabii, wanaanza kushangaa, je, tutarekebisha tupate kukua sawa na kile ambacho Mungu anaagiza? Kwa hivyo saa hii ndio sauti hiyo inaendelea kutetemesha zaidi, na mwishowe ni maangamizo kwa wale ambao hawatatii sauti hiyo. Nimefika 26.
Naam.
Kwa hivyo sauti hii ndio ilikuwa imetumika na Kristo hapo nyuma kuonya watu, kuonya watu. Hebu nipe Yeremia 44 aya 23. Yeremia 44 aya 23.
Inasema, kwa sababu nimefukiza uvumba na kwa sababu nimetenda dhambi juu ya Bwana, wala hamkumtii sauti ya Bwana, Wala hamkuitii sauti ya Bwana,
Eti? Wala hamkutii sauti ya Bwana.
Ya Bwana.
Kwa hivyo tunafaa kutii sauti ya Bwana ambaye ni Kristo, naye ndiye mkombozi wetu. Hiyo ndio sauti pekee unafaa kuzingatia na maelekezo yake. Maana Kristo ukimtii ushamtii mpaka Baba yake. Maana Kristo alikuwa anasema anayoyaongea yanatoka kwa Mungu, yanatoka kwa Mungu. Kwa hivyo ina maana ukikataa Kristo umemkataa Mungu mwenyewe. Hebu nipe 8:28 kitabu cha Yohana. 8:28 kitabu cha Yohana. Kwa hivyo watu wangu ama ndugu zangu na dada zangu, kile mimi nakipenda niwaambie, tuzingatie ukweli ambao umeandikwa, tusizingatie kufuata watu. Usinifuate mimi kama mchungaji, usifuate mwalimu. Wewe zingatia sauti ya Kristo. Wewe zingatia sauti ya Kristo. Ama Petero pia tuliona alikuwa ni mtu ambaye wanafuatana na Kristo, na Kristo alikuwa mara anapoenda mahali alikuwa anaenda na yeye. Lakini kuna kipindi Petro alikuwa anadanganyika na shetani. Kwa hivyo hata mimi nikidanganyika, ina maana kama wewe umekuwa shabiki wangu na uzingatii Kristo, kupotea ni rahisi. Hebu soma hiyo kwa sababu naona muda wangu nimepewa umeisha. Hebu soma hiyo alafu nisome andiko moja nimalize.
Inasema, basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu,
Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu,
ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye.
Wewe unasoma ngapi?
8:28.
Endelea.
Inaendelea kusema, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye,
Ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye,
na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kwa Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo.
Ndivyo. Kwa hivyo ukikataa Kristo umekataa Baba yake. Hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo ukizingatia Kristo, ina maana hata unapopitishwa katika kiti cha hukumu, Yesu anaangalia, anaona huyu ametii na ametii sauti ya Baba yangu ambaye nimetumika kuinena kwaye. Kwa hivyo anapo kuombea msamaha kwa Baba, inakuwa rahisi hata yeye kukutetea, maana uko na bidii ya kutii sauti yake, si bidii ya kutii wachungaji Ama si bidii ya kutafuta kuonana na watu ambao wamekuwa maarufu katika mambo ya Injili. Bidii yenye unafaa kuwa nayo ni ya kuokoa nafsi yako na kuzingatia sauti ya Kristo. Sasa namaliza hivi. Hebu nipe kitabu cha Waibrania. Nipe Waibrania 4 aya ya kwanza na 2.
Inasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake,
Basi ikiwa iko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope,
na tuogope, mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Mmoja wenu asije akaonekana amekosa.
Maana ni kweli, sisi nasi tumehubiriwa habari njema,
Sisi nasi tumehubiriwa habari njema, Vile vile kama wale wa kipindi cha Yesu akiwa dunia.
vile vile kama wao, kama hao. Lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao walioisikia.
Imani, yaani kuchanganya na imani. Unaposoma maneno ya Kristo yanakuwa magumu kwako, lakini ukiwa na imani kwamba yatatendeka, maana hakuna jambo linamshinda Mungu, unapata kuwa na hakikisho kwamba utatimilika. Umefika 2?
Naam, nimeisoma.
Kwa hivyo ina maana hata sisi tumehubiriwa, tumeonyeshwa njia zote za wokovu wetu. Wewe tu ndiye umebaki na kujinasua na kujinasua. Kwa hivyo wale ambao wanaonekana na bidii, hao ndio Mungu anaingilia kati kuwasaidia, kuingilia kati kuwasaidia. Wacha nisome nukuu moja iko hapa. Nimekumbuka hiyo nukuu. Wacha nisome. Inapatikana katika kitabu cha Maranatha, Maranatha 59.4. Inasema mashirika ya kishetani yanafaa nadharia za uongo katika vazi la kuvutia, kama vile shetani katika bustani ya Eden alivyoficha utambulisho wake kutoka kwa wazazi wetu wa kwanza kwa kusema kupitia nyoka. Kwa hivyo leo hii mashirika mengi, yaani leo hii unajua tuko na wana matengenezo watu wengi, vikundi vingi. Kwa hivyo ni wewe usipotii bidii kwa kweli utajipata hapo. Kwa hivyo shetani alivaa nguo akaingia ndani ya nyoka kujulikana. Sasa naendelea kusema mashirika haya yanaingiza katika akili za wanadamu yale ambayo kwa hakika ni makosa mabaya. Ushawishi wa hypnotic wa shetani utakaa juu ya wale wanaogeuka kutoka kwa neno wazi la Mungu na kuenda kwa hadithi za kupendeza. Kwa hivyo ukiachana na neno la Kristo, vile tumeona sauti ya Kristo, utajipata na wachungaji wenye hadithi, utajipata kwa makundi yenye na hadithi, na hapo ndipo utazama, maana ni shetani ameamua kutenda kazi kwa njia hiyo. Sasa 59.5 inasema, ndio nasoma nimalize, inasema ni wale ambao wamekuwa na nuru zaidi, ambao shetani hutafuta kwa bidii sana kuwatega. Kwa hivyo wewe ambao unadhani unaanza kusema mimi ni mwana matengenezo, nimepokea nuru, wewe ndio shetani anapambana naye zaidi. Sasa endelea kulegea na kutozingatia sauti ya Kristo, uone kama utamuweza. Inaendelea kusema anajua kwamba ikiwa anaweza kuwadaa chini ya udhibiti wake, wataifisha dhambi mavazi ya haki na kuwapoteza wengi. Naona? Kwa hivyo wewe angalia Kristo, wewe endelea kuangalia wachungaji, endelea kuangalia walimu. Utapotea, utapotea